Kamati yetu ambayo tutaisikiliza muda huu ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Kwa hivyo nimwite mwenyekiti wetu wa kamati hii ya kudumu ya Bunge, Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, aje atoe maoni ya Bunge. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba taarifa yote ya kamati iingie kwenye kumbukumbu za kudumu za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa mwaka wa fedha 2020/22 2023 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 118 fasili ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge imeweka masharti yanayotaka taarifa ya utekelezaji na makadirio ya ofisi hii kuchambuliwa na kamati kabla ya kujadiliwa bungeni. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa masharti hayo yamezingatiwa. Mheshimiwa Spika, katika uchambuzi uliofanywa na kamati, kamati ilipitia jumla ya mafungu matano kama ifuatavyo. Fungu namba 25, ofisi binafsi ya Waziri Mkuu. Fungu 37, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Fungu namba 27, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Fungu 61, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Fungu 91, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa makusanyo ya maduhuri. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ililenga kukusanya maduhuri ya shilingi bilioni 6 milioni 135. Kati ya fedha hizo, fungu namba 37, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ililenga kukusanya shilingi bilioni 6. Fungu namba 61, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ililenga kukusanya milioni 100 na fungu namba 27, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa ililenga kukusanya milioni 35. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli unaonyesha yafuatayo. Fungu namba 27, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa hawajafikia lengo la makusanyo kwa kuwa hadi kufikia Februari 2023 ofisi hiyo imekusanya shilingi milioni 2 tu, sawa na asilimia 5.71 ya lengo. Mheshimiwa Spika, kamati ilielezwa kuwa ukusanyaji wa maduhuli kwenye fungu hili unategemea vyanzo viwili ambavyo ni tozo za uvunjaji wa sheria ya gharama za uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na usajili wa vyama vya siasa vya muda mrefu na muda mfupi. Hadi kufikia Februari 2023, vyama viwili tu vilijisajili kwa usajili wa muda mfupi na kulipa gharama hiyo ya shilingi milioni 2. Mheshimiwa Spika, kamati ilielezwa kuwa hakukuwa na ukiukwaji wa sheria uliofanywa na vyama vya siasa au wagombea, hivi hakuna tozo iliyokusanywa kwenye chanzo hiki cha maduhuli. Fungu namba 37, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu imekusanya chini ya lengo hadi kufikia Februari 2023, makusanyo ni milioni 913 laki moja sabini na tisa mia tano na sifuri, mia tano na mbili nukta mbili nukta sita mbili, sawa na asilimia 15.2 tu. Mheshimiwa Spika, fungu hili lililenga kukusanya shilingi bilioni 6 kutoka kwenye idara ya mpiga chapa wa nyaraka za serikali. Kamati ilielezwa kuwa kutokufikia kwa lengo ni kutokana na uchakavu wa mashine zinazotumika kwa sasa pamoja na kazi zinazotarajiwa kupelekwa na idara za serikali kutopelekwa kwa mpiga chapa mkuu wa serikali, jambo ambalo pia limechangia kuvuja kwa taarifa za serikali na taarifa hizo kutochapwa katika ubora, kuchapwa katika ubora hafifu. Aidha, mpango uliopo wa serikali ni ununuzi wa mashine mpya 2, matengenezo ya mashine 13 zilizopo na zilizopo na kununua vifaa vingine vitakavyowezesha utekelezaji mzuri wa shughuli za idara ya mpiga chapa mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, kwa uchambuzi huo, jumla ya shilingi milioni 983 milioni 170 laki moja sabini na tisa mia tano na mbili nukta sita mbili sawa na asilimia 16 tu ya makusanyo yote ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu zilikusanywa na ofisi hiyo. Uwiano huo haujafikia lengo la makusanyo ambalo ni asilimia 66.6 hadi kufikia Februari 2023. Mheshimiwa Spika, kamati ina maoni kuwa makusanyo hafifu ya baadhi ya taasisi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu yanaweza kutafsiriwa kwamba malengo ya ukusanyaji yaliyowekwa hayakuwa halisi au vyanzo vya maduhuli vilivyoainishwa havikuwa vya uhakika na si endelevu. Kwa msingi huo, ni vyema wizara na taasisi zake zote kuzingatia uhalisia wa makadirio ya makusanyo ya maduhuri. Aidha, mchanganuo wa maduhuri kwa kila fungu unaonyeshwa katika jedwali namba 1. Mheshimiwa Spika, eneo linalofuata ni uchambuzi wa matumizi ya bajeti. Mheshimiwa Spika, fungu namba 61, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2020/22, 2020/23, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 10 milioni 413 na elfu 14. Kati ya fedha hizo bilioni 9 milioni 473 na elfu 14 ilitengwa kwa matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 5 milioni 502 laki tisa na themanini na tatu ni mishahara na shilingi bilioni 4 milioni 970 na elfu thelathini na moja ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, shilingi milioni 940 ilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Februari 2023, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea jumla ya shilingi bilioni 18 milioni 713 laki nne na tisini mia moja na hamsini na nane nukta tano sawa na ongezeko la asilimia 79.7 ya fedha iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 5 milioni 367 laki tisa na elfu tano mia tisa thelathini na saba nukta tano zilipokelewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 12 milioni 405 laki tano na themanini na tano mia mbili ishirini na moja zilipokelewa nje ya ukomo wa bajeti kwa ajili ya uratibu na usimamizi wa uchaguzi mdogo wa ubunge, udiwani na uboreshaji wa daftari ya kudumu ya kupiga kura na shilingi bilioni 939 milioni mia tisa, shilingi milioni 939 na laki tisa na tisini na tisa sawa na asilimia 100 zilipokelewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati ilielezwa kuwa ongezeko la fedha nje ya ukomo wa bajeti ni kufuatia mahitaji yaliyojitokeza ya uratibu na usimamizi wa uchaguzi mdogo wa ubunge, udiwani na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 12 milioni 405 laki tano na themanini na tano mia mbili ishirini na moja nje ya ukomo wa bajeti kwa ajili ya kuratibu shughuli hizo. Kati ya fedha hizo bilioni 3 milioni 783 138 elfu 131 ilitumika kwa ajili ya kuratibu na kusimamia uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Amani Zanzibar na udiwani katika kata 12 za Tanzania bara na shilingi bilioni 3 milioni 397 laki moja na thelathini na mbili mia saba kumi na saba nukta nane tatu ilitumika kwa ajili ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mchanganuo wa fedha hizo kwa taasisi za ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge na Uratibu ni kama ilivyoonyeshwa kwenye jedwali namba 2 na jedwali namba 3. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla mwenendo wa upatikanaji wa fedha katika ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ni wa kuridhisha, isipokuwa katika mradi namba 4429 programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi. Wizara hadi kufikia Februari 2023 imepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 216 sawa na asilimia 29.59. Mwenendo wa upatikanaji wa fedha kwenye mradi huu sio wa kuridhisha. Mheshimiwa Spika, kamati ilielezwa kuwa fedha za mradi huu zitatolewa na wafadhili. Aidha, wizara inaendelea na jitihada za kufuatilia fedha hizo. Mheshimiwa Spika, Sasa ni tathmini ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati ilitembelea miradi miwili kati ya minne iliyosimamiwa na wizara na kuchambua utekelezaji wa miradi hiyo kama ifuatavyo. Mradi wa ujenzi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Dodoma. Mheshimiwa Spika, mradi huu wa ujenzi wa jengo la ofisi ya msajili lenye jumla ya ghorofa 6 wenye thamani ya shilingi bilioni 20 milioni 431 laki 8 na 28 642.50 ulianza tarehe 5 mwezi wa pili 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023. Hadi wakati wa ukaguzi ujenzi ulikuwa umefikia asilimia 61. Kamati ilielezwa kuwa uwezekano wa mradi kukamilika tarehe iliyopangwa ni mdogo kutokana na kuchelewa kwa kibali cha ujenzi na uhaba wa malighafi za ujenzi. Aidha, kamati ilielezwa kuwa jengo hilo pamoja na matumizi mengine ya kiofisi litatumika pia kukodisha kumbi kwa shughuli rasmi kwa taasisi mbalimbali za serikali. Mradi namba 2 ni ujenzi wa kiwanda cha uchapaji nyaraka za serikali Dodoma. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa kiwanda hiki ulianza tarehe 25 Machi 2022 na unatarajia kukamilika ndani ya miezi 12 kwa gharama ya shilingi bilioni 2 milioni 292 laki 745 444.82. Utekelezaji wake wa awamu ya kwanza umefikia asilimia 92 na malipo ya shilingi bilioni 1 milioni 146 laki 679 501.80 sawa na asilimia 75.4 ya awamu ya kwanza tayari umeshalipwa. Aidha, ununuzi wa mitambo ya kisasa ya uchapishaji wa nyaraka itakayotakiwa kufungwa mara tu baada ya kiwanda kukamilika imetengewa shilingi bilioni 3 na milioni 990. Kujengwa kwa kiwanda hiki kutawezesha nyaraka za serikali za siri na za wazi kuchapishwa na idara ya mpiga chapa mkuu wa serikali kwa ubora na kwa wakati. Jambo hili litachochea kuongezeka kwa usiri na ubora wa nyaraka za serikali. Aidha, pindi kiwanda kitakapoanza kazi, kitaongeza maduhuri ya serikali kupitia idara ya mpiga chapa mkuu wa serikali kutoka bilioni 6 kwa mwaka hadi kufikia bilioni 20 kwa mwaka. Kuhusu utekelezaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, wakati wa uchambuzi wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa mwaka wa fedha 2022-2023, kamati ilitoa maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali ili kuboresha utekelezaji wa bajeti ya ofisi hiyo. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba kwa sehemu kubwa serikali imezingatia maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, yahusu uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Sehemu ya kwanza ni maduhuri. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023-2024, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu inaomba kuidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 20 milioni 160 milioni 186 ikilinganishwa na shilingi bilioni 6 na milioni 135 katika mwaka wa fedha 2022-2023 kama ilivyoainishwa katika jedwali namba 5. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 229 ukilinganisha na makadirio ya makusanyo ya maduhuri kwa mwaka unaoisha. Mheshimiwa Spika, kamati ina maoni kwamba ongezeko la makadirio ya makusanyo ya maduhuri kwa mwaka wa fedha 2023-2024 inaakisi azma ya serikali kuongeza wigo wa mapato yake. Aidha, ongezeko hilo linachangiwa na makusanyo yanayotarajiwa kutokana na kazi ya uchapaji wa nyaraka za serikali zinazotarajiwa kufanywa na idara ya mpiga chapa mkuu wa serikali. Kuhusu matumizi ya kawaida, Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023-2024, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu pamoja na taasisi zilizo chini yake inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 85 na milioni 381 laki 5 na 58 ikiwa ni fedha za matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15 milioni 587 laki 697 ni mishahara na shilingi bilioni 17 laki 563 ni ruzuku kwa vyama vya siasa na shilingi milioni 52 laki 2 na 30 861 ni matumizi mengineyo. Kamati kama ambavyo imechanganuliwa katika jedwali namba 5. Kuhusu miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 188 laki 5 na elfu 6 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 5 milioni 79 laki 946 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 4 milioni 108 laki 5 na 60 ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, bajeti ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2023/2024 imeongezeka kwa shilingi bilioni 1 milioni 319 laki 946 sawa na asilimia 16.77 ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha unaoisha. Sababu ya ongezeko hilo imechangiwa na ongezeko la bajeti ya kukamilisha mradi wa ujenzi wa kiwanda cha uchapaji nyaraka za serikali Dodoma kwa fedha za ndani kama ambavyo imeainishwa katika jedwali namba 6. Mheshimiwa Spika, kamati inapongeza jitihada za serikali kuendelea kupanga bajeti ili kutekeleza miradi mingi zaidi kwa kutumia fedha za ndani. Hata hivyo, katika uchambuzi wake, kamati imebaini kwamba bado kiwango cha fedha ambacho kinatengwa kwa kutumia fedha za nje ni kikubwa ukilinganisha na kile kilichotengwa kwa fedha za ndani. Mheshimiwa Spika, sehemu ya nne na ya mwisho inahusu maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, maoni ya jumla. Kwa kuzingatia majadiliano ya kina kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa mwaka wa fedha 2023/2024, kamati inatoa maoni, ushauri na mapendekezo ya jumla kwa mafungu yote kama ifuatavyo. Moja, serikali ijiwekee malengo ya kukusanya maduhuri ambayo yanaakisi uwezo wa ukusanyaji na hali halisi ya vyanzo vya mapato. Mbili, serikali ihakikishe kwamba inatoa kwa wakati fedha za maendeleo na matumizi mengineyo ili kuwezesha wizara hii, taasisi na idara zilizoko chini yake kutekeleza majukumu yake kwa wakati na kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, sehemu inayofuata ni ushauri mahususi fungu kwa fungu. Fungu namba 37, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Serikali ihakikishe kwamba fedha zinapatikana kikamilifu kwenye mradi namba 4429, programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi. Mbili, serikali ihakikishe kwamba ujenzi wa kiwanda cha uchapishaji wa nyaraka za serikali unakamilika kwa wakati. Na tatu, serikali itoe waraka maalum kuelekeza idara zake zote kutumia ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali kwa kazi zote zinazohusu uchapishaji, hususan nyaraka za siri, nyaraka za kitaifa kama bendera, sheria mbalimbali, kanuni na kadhalika. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kukushukuru wewe binafsi pamoja na naibu spika na wenye viti wote wa Bunge kwa uongozi wenu na kwa kutupatia nafasi ya kuwasilisha taarifa hii. Napenda kuwashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ambao maoni, ushauri na ushirikiano wao umewezesha kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi wa hali ya juu na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii. Naomba majina yao yaingizwe kwenye taarifa rasmi za Bunge kama zilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake wa shughuli za serikali bungeni na kwa kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake kwa ufanisi mkubwa. Aidha, naomba nichukue fursa hii kumshukuru waziri na naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu ambao wanamsaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu kutekeleza majukumu yake katika ofisi hiyo. Kwa umuhimu wao, naomba niwatambue kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama Mbunge, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Umi Hamisi Nderiananga Mbunge, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Spika, naomba pia niwashukuru watendaji wote wa Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na taasisi zake kwa ushirikiano waliotupa katika wakati kwa kamati wakiongozwa na Katibu Mkuu wa ofisi hiyo Daktari Jimmy Yonaz, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Jaji Jacobs Mwambegele, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na ndugu Aretas James Lyimo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi NDC kwa kuratibu vema shughuli za kamati na Bunge kwa mujibu wa katiba ya nchi. Aidha, nawashukuru kaimu mkurugenzi wa idara ya kamati za Bunge ndugu Michael Chikokoto, mkurugenzi msaidizi ndugu Gerard Magili na makatibu wa kamati hii ndugu Frank Inkia, ndugu Praise God Lukio na ndugu Ganjatuni Kilemile wakisaidiwa na Bi Teresia Jacobo kwa kuratibu shughuli za kamati na kufanikisha kukamilisha kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kujadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kama alivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.